Hoja iliyowasilishwa jana katika bunge la kaunti ya Kericho ya kumwondoa Gavana Eric Mutai imeungwa mkono na wawakilishi wadi 37. Mwakilishi wadi wa Sigowet Kiprotich Rogony anadai kwamba hoja hiyo Gavana Mutai amekiuka katiba, sheria mbalimbali za kitaifa na za kaunti na matumizi mabaya ya ofisi na utovu mkubwa wa nidhamu. Gavana Eric Mutai amepewa siku 7 kujiandaa kwa utetezi wake kufuatia ilani ya kumwondoa mamlakani.
That were approved from the fund were Kericho County Referral
Members, I think that one I'll just have to rise and put the question straight.
by the court to be in gross violation of the governor grossly violated the provisions of Article 10, Article 73, and Article 75 of the Constitution by overseeing misappropriation of funds raised for the victims of horrendous Londiani Junction accident tragedy, in which over Kenya shillings 9 million of public funds were lost.
This assembly do adjourn until 2nd October 2024 to deliberate on the matters as raised by the leader of majority.
Na hiyo ni notice of motion itachukua sasa siku 7. Governor pamoja na mawakili wake na wale wengine wote wenye wameweza kuguswa kwa hiyo motion wataweza kuja County Assembly siku ya Wednesday wiki ijayo saa 3:30.